Siku nyingine tena tunapokutana katika RoundUp, bila shaka mambo yamekwenda vizuri kabisa popote pale ulipo. Frederick Bundala ndio jina langu, Baby Sky, Godfrey Rugambo aka Fundi Bishow pamoja na Lord Harry ndo watu ambao wanaunda jopo hili la RoundUp. Kuna mengi sana guys yameendelea, na sasa hivi vitu vingi kweli vinaendelea, kila wiki kuna jipya, mpaka mengine inabidi tuyaache.
Yaani nchi drama ishi.
Eh?
Drama ishi.
Vingine inabidi tuviache.
Drama zishi.
Haziishi kila siku jipya.
Kwa kweli.
Okay. Bana, karibuni sana. Wiki inayomalizika, iliyomalizika, tukio kubwa kabisa ambalo limetokea ilikuwa ni tukio la Irene Uwoya ambalo kikweli kabla ya hapo wengi walikuwa wameamini vitu tofauti sana. Wengi walikuwa nadhani kwamba, ama wengi mpaka sasa hivi wanadhani Irene Uwoya ameingia katika ndoa yake ya tatu kwa sababu ya picha ambazo zilikuwa zinasambaa mtandaoni. Nilikuwa naongea na Baby Sky kabla hapa, nikasema yeah, nikawa namwambia nyinyi ndio mmesema ameolewa, yeye hajasema, si ndio? Yeah.
Nani tumesema?
Mashabiki wengi na wengine, hiyo discussion tulikuwa tunazungumza ni sisi ndio tumeiraise, sio yeye. Yeye hajasema kitu.
Yeye hajasema.
Kwani kasema kaolewa?
Pamoja yeye hajasema kitu, mimi nataka nimtetee shemeji yangu kwamba pamoja yeye hajasema kitu, lakini picha zile ambazo zinaonekana yuko na bwana mkubwa kavaa shela zile nane kazi
Eh.
Kazi nani?
zimetrend, kwa sababu watu tunajiongeza, watupe picha caption tunatoa wenyewe.
Umeona? Ni nani aliyezisambaza?
Anasema zimeleak kwenye ile interview.
Zimeliki nani aliki?
Ngoma wao walijipiga wakarekodi Arusha zikaja kulikida. Alafu wanazo wasanii tu. Maana tunajua wasanii wa Bongo Flava wana group lao. Kazitupia pale na klipu, akawapa na caption, watu wakaenda hewani.
Watu
Kwa hiyo wasanii wa Bongo Flava nao wakatuona sisi maboya. Maana hongera, hongera wa Bongo Movie, hongera, Mungu akujalie, na Mungu anamtaja mara mbili mbili ili kutuaminisha.
Bongo movie
Mwingine akasema kwamba ya tatu mi hata moja sina, alafu ni Johari
wametujaza.
Mwingine anasema oh, mimi sio nimekwama wapi?
huyo. Eh.
Yaani kuna watu unajua
Hivi nyinyi mnadhani ndoa ni rahisi rahisi tu yani hivyo yani, eh?
Hilo ndio swali na mimi nilikuwa nataka niulize.
Yaani mtu unakurupuka tu ndoa hivyo. Ndoa zina process zake bwana.
So what is that?
Eh?
Nini hicho sasa?
Mimi naweza nikasema ni ujinga kutafuta kiki za namna hii. Unajua kuna vitu vingine hata unajitengenezea mikosi mwenyewe tu kwenye maisha yako. Hivi kwa sawa, ndoa yake ya kwanza at least ilinani kapata na mtoto mwanae huyo, ndoa yake ya kwanza. Ya pili ikawa ndio hivyo, yani watu walikuwa kama vile yani kama vile wanaamini kama hawaamini kwamba kuna ndoa, kama umeona ilikuwa kama haipo, yani ndoa ipo haipo, manake hata walikuwa yani huyu anafanya mambo yake, huyu mwingine anafanya mambo yake, then yani mtu asubuhi tu ile kuposti picha nini, mara sijui picha sijui anasaini.
yaani tuseme kama ndoa haipo kama haipo vile.
Guys, yani ndoa zina prosesi zake. Alafu ndoa kama ndoa, real ndoa, utajua tu, lazima utaijua tu kwamba hii ni ndoa kweli.
Sasa kosa la Irene ni nini? Maanake nakumbuka Chege alitoaga ile video na Diamond. Nani alikuwa wacha waoane?
Wacha waone.
Nani yule Mheshimiwa Temba alikuwa na oa mle, si ndio? Linex alitoaga video anafunga ndoa.
Yes. Yes.
Alafu nani mwingine, wako wengi sana ambao wamefanya hivyo, watu wa aina hiyo.
Yeah.
Sasa Irene ni msanii pia, labda kuna kitu anataka kufanya akafanya ndoa. So kosa lipi? Kwa hiyo
Mimi naomba sasa
kuku akinya, wanasemaje ule usemi?
Sikiliza.
kunya nye kuku akinyabata kalisha.
Kunya anye kuku. Ehe.
Sasa naomba mimi
Sasa kosa la Irene ni nini hapa?
Sikiliza nikwambie.
Eh.
Unajua nini? Ni kwa sababu watu hawaamini sasa hivi wanachofanya Bongo Movie especially wa kike linapokuja swala la kuolewa, kwa sababu tumeona mara nyingi wana fake ndoa, alafu mwisho wa siku ilikuwa tu labda wimbo fulani unatoka kiki ya kitu fulani. Kwa hiyo unakuta watu hawaamini kutokana na vile wanavyovifanya. Unajua zamani kiki ilikuwa yani watu wana, lakini sasa hivi ukifanya hivi watu hawaamini kwa sababu wameshajua kwamba hawa wanaweza wakawa wanachezea, wanafanya hivi kwa kiki tu. Kwa hiyo inafika stage hata kama ukiamua kufanya kitu serious, watu pia hawataamini kwa sasa hivi ilivyofikia, jinsi wasanii walivyotujengea yani. Yaani wametujengea kwamba kila kitu ni kiki, kila kitu ni, na hata kama kweli wakaja Irene akaja akaamua kuolewa kweli ama labda yani watu hawataamini tena, hawataamini, watajua kwamba ni kiki, unaona? Kwa sababu yani mimi nasema attention yote hii ndoa sijui nini, yani hivyo wa picha za harusi yani kutaka tu yani ku create attention ya kuja kutangaza tukio la Reality show ambayo sasa tukio lenyewe halijapata kiki zaidi ya hiyo ndoa.
Si ndio ilikuwa lengo lake?
Sasa
You guys mnasahau kwamba huyu ni msanii.
Sawa, tunajua kwamba ni msanii, lakini lengo lake si ni kwamba hiyo nani kitu chake cha tarehe 26 alichokiandaa kikiki.
Yeah.
Kilichokiki, unaona?
Maana yeye mwenyewe ndo atatuambia.
Unaona kilichokiki ni kipi hapa? Hebu niambie.
Ushubwada ndio umekiki.
Umeona? Ushubwada ndio umekiki kuliko tukio lenyewe maalum aliloliandaa.
Sasa hivi hapa scroll kwenye timeline ya mtu yote, kama utakuta kwamba
wanaongelea nani reality show.
Lakini kafanikiwa.
Kafanikiwa
Mwisho. Kwani unafikiri kiki waga ni kwa sababu eti kile kilicholengwa ndio kikiki ama ni jina la Irene Uwoya?
Lakini Alichofanikiwa ni
Alichofanikiwa nini?
Tunamzungumza sasa hivi hapa.
Hawazungumzi, mimi ninachosema hapa sasa hivi watu hawazungumzi reality show. Subiri. Hawazungumzi reality show.
Haijaanza. Si haijaanza.
Watu wanajua Kwamba anatoa reality show.
Nini? As long as jina la Irene Uwoya lina trend, maana yake kuna potential kubwa ya reality show yake kufanya vizuri. Kwa sababu we are talking about Irene here.
We are not talking about hiyo nani reality show ku trend ambapo ikianza. Tunazungumzia tukio lenyewe alilofanyia kiki.
Guys, mnasahau kitu kimoja. Hebu tuangalie mfano. Diamond huwaga na trend kwa vitu gani?
Kiki.
Zari, sijui nini. Kwani huwaga ni kwa sababu nyumba yake ndio inafanya vizuri? Lakini mwisho wa siku inachomsaidia ni nini?
Yeye anataka kuwa kama
Jina lake si ndio namtaja? Mara ngapi kwani Diamond tunamuongeleaga kuhusu muziki? Mara chache sana.
Vingi, familia yake nini?
Tunamuongelea kuhusu hayo madrama yake, wanawake, si ndio, na watoto. Kwa hiyo ndio maana wanasemaje, there is no such thing as bad publicity. Kwa hiyo maana yake ni kwamba nyinyi mnaweza mkawa mnamuona kwamba okay, ile event haijakiki, sijui ni nini, zile picha ndio zimekiki. Still ni publicity. Tunamuongelea Irene Uwoya, amefanikiwa yeye.
Lakini sawa, amefanikiwa, lakini kinachozungumzwa zaidi ni kipi?
Swala sio kuzungumzwa, swala ni kuzungumzwa Irene.
Yani attention ambayo wameiweka, kwa sababu ni yake ilikuwa attention ya hiyo.
Ni zile picha kwamba kaoa ama hajaoa.
Umeona sasa? Umeona?
Lakini tunamuongelea nani hapa?
Irene.
Irene Uwoya.
Lakini kitu ambacho alikuwa amekiandaa kwa muda mrefu ambao ni tarehe 26 Jumamosi.
Yeah.
Unaona? Ambalo ni tukio la kunani la kuannounce kwamba reality show yangu inakuja. Hamna mtu anayezungumzia.
Kwani unafikiri hiyo ni shida yake?
Kwa hiyo shida yake ni ipi sasa?
Irene Uwoya mnamzungumzia as a brand, yeye ndio mnamzungumzia. That's how it works katika haya mambo ya kiki.
Ngoja niweke vizuri kidogo. Manake hapa unajua bwana, haya maisha ya wasanii wetu hawa jinsi yanavyo kwa hali inavyoelekea, inavyoenda na inavyoelekea, mimi nafikiri sasa tutatokea sasa hatutakuwa tunaamini habari yoyote. Manake ndo tunapoelekea, kwa sababu hizi script wanavyoendelea kuziandika na sisi ndo wanazidi kututoa nje ya reli kuendelea kuwaamini wasanii wetu. Yaani credibility ya msanii, umeelewa, inapotea. Na kwa sababu gani inapotea? Kutokana na hizi scene na nini wanazozitengeneza hizi drama. Mimi kiukweli, unajua Irene katoka kuhojiwa juzi, majuzi kati wiki iliyopita hiyo tunazungumzia katika kuhojiwa na Zamaradi, watu wakupona sympathy naye kwamba okay na matatizo hii ya kwamba okay ada analipa bei ndefu nini, unajua watu wametoka leo hii mara tunaona picha. Unajua picha zile picha kiukweli kama reality show, zile picha kwanza zimeleta attention kwanza kwa jamii nzima ya Watanzania kwamba kila mtu asema oh okay, Irene anaolewa, Irene anaolewa, Irene nani, okay. Kwa hiyo unaona kama kila mmoja kaeka attention kwamba bwana kuna ndoa inafanyika, labda ni kutokana na ile picha. Ndio maana Watanzania wape picha, caption watajua wenyewe, waandike wenyewe. Wewe wape picha. Kwa hiyo picha aliyotupa sisi tayari tukashaandika caption kwamba bwana hapa kuna ndoa.
Na wengine mkabishana mpaka basi.
Na watu wakabishana tena, kuna watu wame unfollow kabisa Irene Uwoya kwamba kwa jinsi alivyowaboa kwamba wame unfollow kabisa kwamba bwana sasa umetukera, kwa sababu mtu kakaa kakesha afu anashangaa anaambia oh reality show. He? Wapi na wapi? Unaona? Blaza umezungumza vizuri kwamba yeye kwamba attention yake kwamba labda aseme kwamba alitaka kae midomoni mwa watu. Lakini kiukweli bado tuangalie. Kiukweli yani mimi nazungumza kama mimi kwamba credibility ya msanii inakuwa inaisha. Uwezo ukawa msanii ambaye unajiita msanii mkubwa, msanii nani, ukatengeneza PR mbovu kama hii, kwa sababu tayari waweka watu attention. Hii ni PR mbovu. Ingawa tunasema there's no bad publicity, umeelewa? Lakini hii ni PR.
Pia mbovu kwa sababu wamefanya nani Irene.
Ubovu wake kwamba wewe
Kabla hujaendelea, sitaki kukatisha, shikilia hapo hapo. Unakumbuka DSTV wakati wanataka kutambulisha kushusha kwa nani zao?
Yeah.
Walikuwaletea ile watu mko wapi? Na kilichozinduliwa kilikuwa kinaendana.
Hapana.
Lakini kwa nini walitutengenezea attention? Tulikuwa tunawaza ni kitu gani? Guys, hivyo ndivyo PR inafanywa. Kile ambacho unakiona na kile ambacho kunakuja kuiona kwenye kilele ni tofauti. Katika hili Irene kafanikiwa kwa upande wangu. And kwa somo la PR Irene kapiga bao balaa. Endelea. Nimekupa mfano wa DSTV.
Sawa.
Unaokumbuka eh?
Naukumbuka.
Lakini mpaka tulikuwa tunalalamika siku hiyo. Hivi tulikuwa wote siku hiyo. Mbona waoneshi kwenye channel hizi?
Lakini mwisho wa siku kwa hiyo kwa naikikisha ni DSTV.
But matarajio yalikuwa unajua leo si wanataka kufanyaje?
Kufanya nini? Yes.
Unaona eh?
Kumbe wanashusha bei.
Kumbe wanashusha bei.
Lakini ili kiki as a DSTV.
Ili kiki ndio. Yeah.
Na ndio lengo lao.
Na ndio ilikuwa lengo lao kwenye midomo.
Sio mambo ya kushusha bei.
Lakini sasa
Ndio mambo ya PR ndugu zanguni yanaenda hivyo.
Hii PR bwana kwangu mimi. Nani? Hii PR ni mbovu. Kwangu mimi.
Okay.
Kwa maana hii PR mbovu kwa sababu Shela na Reality TV ni vitu vingi tofauti. Mko wapi? Sisi tukuangalia kwamba watu bwana tunataka turudishwe kwenye nani? Kwenye vingamuzi vyetu. Umeelewa? Lakini hii bwana PR iko mbovu na credibility ya kama msanii, kama sisi tunaendelea kwamba kuweka hizi nani kiki za kijinga jinga kama hizi. Jamani, mtu kapanic yani, mtu kapanic kama unfollow kabisa Irene. Kwa sababu amekesha anasubiri ndoa. Umeelewa?
Sasa unadhani mtu wa namna hiyo
Wewe fikiri huyo mtu
mtu wa namna hiyo aliyekesha anasubiri ndoa. Yani hazungumzi, hafikiri tena kitu kinachoitwa reality show.
Hawezi kufikiria na hawezi Na kwa sababu
Unaona? Hafikiri tena kuhusu yani kitu kinachoitwa reality show.
Umeona?
Yani kwa hiyo hapa sasa ingekuwa ni ndoa, yani ndo kweli Irene Uwoya anaolewa na ndiko watu walikopeleka attention yao.
Na attention yao.
Unaona? Yani ingekuwa yani ndoa yake ingekiki vibaya mno.
Na hata kama isingekuwa ndoa, hata ingekuwa anavishwa pete, anachumbiwa.
Unaona? Ingekiki vibaya mno. Lakini people are not talking about reality show.
Ingekiki wapi wakati amezindua tu bado hajaanza kuionyesha? Ingekiki wapi?
Sasa ndo ngoja nikwambie.
Ana reality cha kutuonesha Irene tunachojua.
Ingekuwa yani angepiga bao zaidi. Angepiga bao kama anazindua, then kesho au kesho kutwa inaanza kuruka.
Au kwamba kama anazindua
Umeona? Yani ile nazindua reality show yangu itaanza kuruka kituo fulani cha TV.
Yeah, hapo I support you.
Umeona eh?
Na tuliongea kabla hapa kwamba inaweza ikakaa miezi 6 ndo tukaanza kuiona.
Umeona, eh? Unaona?
Alafu kingine kama anachosema, naomba nizidie hapo kwa Baby Sky, kama kingine kwamba kile kitu wanasema okay, mimi atafuta labda atafuta attention, kile kitu watu wanaanza kufuatilia YouTube, labda mwenzetu kinamuingizia hela.
Ngoja nimalizie.
Umeelewa? Kwamba okay, kashaika attention, jamani hiki kitu kiko kwa attention fulani, sasa watu tutaangalia YouTube, tunajia kwenye YouTube ya Irene, labda tunamuingizia hela. Kwa pale tunasema kwamba amewin kwa sababu ameingiza hela, kwamba tayari katukwingine nani. Lakini sasa katupa attention, alafu attention yenyewe kubwa inakuta ni useless kabisa. Ushubwada
Kwa maisha ya Irene unataka kusema atakuwa anategemea vihela vya YouTube?
Hamna. Kwa bata analokula.
Mimi sidhani kwamba ngoja.
Na wakati mwingine yeye sio kwamba
Hata ngoja mimi. Sidhani kama Irene pamoja na bata anayokula, lakini kama hela ndogo haitamani. Kwa hiyo bata anayokula, lakini hela yani hela ndogo hivi haitamani. Hela ni hela tu bwana. Haijalishi umepata shilingi 100, shilingi 10.
Unasikia, naomba niseme hivi. Yani simaanishi kwamba alichokifanya ni nani, lakini create attention ambayo unajua kabisa ina faida, kwa sababu watu ame create attention ambayo watu akili zao zote walikuwa wamezielekezea kwenye swala la ndoa, kuhusu ndoa. Irene Uwoya anaolewa au ameshaolewa au alishaolewa, leo anafanya party.
Anafanya party.
Na wengi, na mawazo ya wengi alikuwa hivyo, alishafunga ndoa, leo anafanya party. Unaona, angepiga bao zaidi kama unavyosema Sky kwamba katika swala la PR angepiga bao zaidi kama yani unazindua, unajua kabisa unatengeneza bonge ya kiki, yani bonge ya kiki unaitengeneza, then pale unapotangaza kitu ambacho ulikuwa umetengenezea hiyo kiki, baada ya siku mbili ngapi inaanza, guys, nimezindua kitu reality show yangu ambayo itaanza kuruka siku ya Jumatano kituo fulani cha redio ama kituo fulani. Watu yani pale angepiga bao sana.
Alafu kingine kama unachosema shema, kingine numbers. Yani ingekuwa unajua numbers za watu ambao wame nani, lakini jana katufanya Watanzania wote mafala.
Umeona eh?
Mimi nazungumza katika simu katufanya Tanzania mabwege jana. Na mimi ndo bana
Na ndio mjifunze.
Nina mdogo wangu mmoja jamani.
Mjifunze.
Na mimi ndo bana nikasema na mimi jana Watu wanabishana bishana, kwa hiyo mimi nikasema mimi najigalia, siwezi kuangalia ushubwada huu. Nalala. Mimi nilala. Siwezi kuangalia vitu kama hivyo.
Nina mdogo wangu mmoja jana alitoka povu. Alitoka povu, alafu usiku ananitumia anasema yani amemind, anasema ni nitawaambia nini watu mimi nilivyokuwa naongea hivi kifua mbele kwamba leo kuna harusi nitawaambia, akamunfollow.
Yaani yule. Ne. Yaani yule na alikuwa msema.
Akasema na munfollow kabisa.
Na Irene kama anajua yule jana alikuwa na msemaji wake huku kwenye group. Msemaji wake ndio huyo mdogo wako. Maana ndio msemaji. Maana kila kitu alikopa naamini. Yaani jana alijua kuwajaza. Ila mimi ulinikosa.
Ndio hivyo nasema ni muda wa Tanzania mkawa mna nani aliongea vizuri sana, Martin Kadinda alivyohojiwa
Yeah.
Ya.
akasemaje, unajua kuna dalili nyingi za kujua kwamba if it's real ama ni kiki. Utaona ndugu ukimwona mama yake pale. Na mimi nikawaambiaje kwenye group, nikamwambia nikiona hawa watu wawili wamempongeza, nikamtaja Nakaya kwa
Baba yake.
Nakaya.
sababu Nakaya anafanya kazi na huyo jamaa G Remos jina lake, kuna mtu mmoja alinikosoa akasema linatamkwa vipi, sijui inatamkwaje.
Guillermo. G G G G G.
Okay, huyo G sio ama niite Rodriguez jina la babake.
Yeah, Rodriguez.
Bwana Rodriguez anafanya kazi kwenye hiyo Grand Melia Arusha na Nakaya anafanya pale. Nikasema huyu akimpongeza, nikiona kabisa congrats nini nini, nitasema this is real. Na nikamtaja pia Faraja kwamba na huyu naye akimpongeza, kwa sababu hao they are very serious smart people ambao hawawezi tu kuwa wanaongea tu
Faraja.
Huwezi ukaingiza ingiza kwenye kiki kijana.
ovyo.
Yeah.
Hawezi ingia kwenye hizo kiki.
Huwezi ingia kwenye kiki kijinga jinga.
Unaona? Nikasema nikiona hao wamempongeza nitaamini, nikaiacha hapo. Mnakumbuka eh? Lakini wengine walikuwa washaamini kabisa. Oh wow, hongera, ndoa ya tatu. Unaona? Hata sisi katika ripoti zetu mara nyingi sana tulikuwa tunasema kama ni kweli, kwa sababu hatukutaka kujumuisha kabisa, conclude kwamba ni it's real.
Ni kweli.
Kwa hiyo we were very safe. But God, vipi?
Mimi bwana nimekaa kimya muda mrefu, nilikuwa najaribu kutafakari, lakini unajua katika vipindi kama hivi wakati mwingine unajifunza vitu kama hivi, kwa maana kwamba sisi tunazungumza tu kwa sababu, na ndio maana kipindi chetu sisi tunazungumza sana ushubwada, lakini kupitia humu pia unajifunza.
Umekaa kimya muda mrefu sana.
Ye Sky amesomea vitu hivi, sijui unanielewa eh?
Yeah, that's my profession.
Professional. Kwa hiyo wao walipokaa darasani wanajua hivi vitu, na ndio maana kwa mfano nani Ncha Kali ndio vitu ambavyo yeye ndio professional kwenye vitu hivi, na nafikiri naye ni mmoja wapo aliohusika ile uko wapi ule, umeona, kwa sababu ndio professional yao.
Yeah. Mm-hmm. Yeah, yes. Yeah. Yeah.
Na kweli lengo la DSTV kwa wakati ule haikuwa swala la punguzo la bei.
Mm.
Walitaka Watanzania wote tuwe attention na DSTV wana nini.
Mm-hmm.
Siku iliyofika tukagundua kumbe ni punguzo la bei, umeona.
Kumbe hili. Yeah.
Lakini ilikuwa haileleti, lakini wao walitaka macho yote yawe kwenye DSTV, alafu nyinyi ndio mtajua DSTV na nini.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo likewise mimi nilikuwa na perception kama za Baby Sky na Rodieli, lakini ninachozungumzia ni kwamba Irene Uwoya, lengo la kiki ile ni kwamba tunachozungumzia ni brand la Irene Uwoya ambayo tumemzungumzia mpaka tunavyozungumzia sasa hivi.
Mm. Irene Uwoya. Naam.
Issue sio nani yake hiyo, sijui reality show yake kwanza, manake kama asingetoa hivi kwani tungemzungumzia Irene Uwoya jana?
Wa nini sasa?
Lakini jana shughuli ilikuwa ni moja tu, ni Irene Uwoya.
Mm.
Kwa hiyo baada ya kuzungumzia Irene Uwoya, Watanzania wote tukawa tunajua Irene Uwoya ana nini mpaka kwenye hili.
Mm.
Kutokana na picha watu tukajua harusi.
Mm.
Na ndio maana jana hadi saa 5 usiku watu walikuwa hawajalala, wanataka kujua ni nini.
Wanataka kujua.
Kwa hiyo wale wote tuliovurugwa na ile harusi wote baada ya kujua mwisho sasa kumbe ni reality show.
Yeah.
Kwa hiyo message imefika.
Imefika vizuri.
Kwa hiyo kwa masuala ya kitaalamu ya watu wa PR, hiyo ndio style yao.
Mm.
Sijui unanielewa? Yaani ndio ukweli. Kwa hiyo of course Irene kwa swala la kutukamata ametukamata vizuri
Vizuri sana.
Kamata mimi nililala.
sana.
Wewe amekukamata mimi.
Ulilala, lakini baada ya kukukamata ndio ukalala.
Lakini
Mimi nililala, mimi mwenzako saa 4 nishalala.
Ngoja basi.
Mwenzako yaani nimelala mapema kabisa. Ndio maana umeniuliza kwenye group niko wapi?
Sawa. Sawa.
Mimi nililala mapema kabisa.
Sawa, ulilala lakini ulilala ukijua kwamba Irene Uwoya ana ushuhuda wake wa harusi ambao umeukataa.
Mimi nilishakataa tangia mwanzo.
Lakini uliukataa, uliyemkataa ni Irene Uwoya. Sema lengo lake Irene Uwoya umzungumzie.
Sasa ndio hapa.
Kwa hiyo wewe ulilala ukijua kabisa Irene Uwoya kaja na feki harusi yake feki, kumbe ushubwada ukalala.
Yeah.
Lakini message ya Irene Uwoya imekufikia.
Na alikuwa anafuatilia kama kawaida.
Na ulivyoamka
Nilikuwa nafuatilia wapi? Mimi nimelala.
sikia Sky. Na alipoamka akataka kujua hivi ule ushubwada wake ni harusi au akagundua reality show.
Kilitokea nini jana?
Message well sent and delivered.
Mimi nililala nakwambia, yaani sikuwa na muda.
Sawa, ulilala ukuwa na muda, lakini for the time being unajua kabisa Irene Uwoya ushubwada wake ulikuwa ni kipindi chake cha reality show au sio?
Mimi umesikia?
Nijibu kwanza.
Baada ya pale nilivyoamka nikaona nika kidogo nimeingia YouTube. Nikawa naangalia ile ya Chris. Ya Chris anamuoji pale. Umeona? Wakati sasa nikana sasa pale ndo nilipopata povu liliponijia. Hapo hiyo ya Chris ndo povu liliponijia. Kwa sababu kwanza Chris anamuuliza bwana kwamba bwana vipi?
Kakuchezesha.
Zile picha zile picha
Mimi sikupost.
Kuhusika.
mimi sikuhusika wala siku nini. Wala sasa
Sijui lolote.
Kwani mimi niliposti?
mimi wala sikupost. Umeniona nimepost?
Sijapost.
Zile nikajiuliza sasa, nikaanza kujiuliza hivi huyu hatuna sisi maboya, yani sisi maboksi nchi, yani sisi yani anatuchukuliaje kwanza? Kwa sababu wewe una yani vitu unaona kabisa. Alafu yani mimi katika kitu ambacho nawapongeza Bongo Movie wana ushirikiano.
Support yana ushubwada.
Yani wote umepost, yani wamepostiana kwenye ujinga ujinga kama yani ushubwada yani
Sapotiana kwenye ushubwada.
Hongera love.
ongea alafu watu wanapost
Mungu akubariki ndoa yako ya tatu.
yani watu sasa, alafu sasa pita humo, afu watu ambao wanaposti ni watu
Lakini no. Jana vijana si walienda. Unaona wanasemaje? Hata hao Bongo Movie walikuwa wanatoa ushuhuda kwamba na wao walikuwa hawajui kinachoendelea.
Waongo, waongo.
waongo, sio waongo bwana.
Mimi bwana, kitu ambacho
Yani wao wako na feature siri na watu wako wanauliza bwana jamani, kila mtu anamuuliza kuna nini, watu wana comment.
mimi kitu ambacho nachotaka kuamini kupitia hapa. Kwanza Irene Uwoya mwenyewe personally. Hii swala la kuja na kutuvuruga alikutokea from nowhere. Najua kabisa behind yake kulikuwa na timu iliyokaa wakaliandaa ili kiki tunalifanyeje, wataalamu wa shughuli zao wakafanya hivyo, wakaandaa hizo. Yaani kutuweza ametuweza na ametukamata. Na imefanywa na watu
Hilo hakuna ubishi hapo.
Hilo hatuwezi bisha.
professional. Ila wakamaliza wamekanywa Sasa kama hilo haliwezi kubisha, basi message well sent and delivered.
Maana
Hapa ndo namkumbuka msemaji wa Instagram hapa, kwa sababu najua hili lingempata angelivunja.
Kupotea kwake itakuwa ile shughuli bado imembana hiyo.
Bado.
Atakuwa
Kupotea kwa ingetoka povu.
Lakini hapa lingetoka povu mpaka la kufa mtu. Lakini kiukweli all in all Irene Uwoya akatukamata. Na ninavyojua kabisa sasa hivi kila Mtanzania ukimuuliza hivi bwana kuhusu Irene sasa ana lolote, sisi tulikuwa tunajua harusi, kumbe reality show. Message well sent and delivered. Ila kutukamata ametukamata.
Ina bwana
Na sio tu mara ya pili, mara hii ya kwanza atakuja tena kwa staili nyingine, kwa sababu watu wana professional zao. Atakuja na staili nyingine na atatukamata kabisa. Atakuja tena kwa staili ya harusi, atakuja na issue nyingine. Sasa ndio mastar na ndio pia ilivyo.
atakuja na style ya
Kwa sababu Diamond kaja na kiki ngapi ambazo ametukamata? Hazina hata idadi.
sawa, tumekuja tunazikubali hizo pia ambazo tukamata, maana washatufanya sisi maboya. Na hiyo tunakubali, maana Tanzania kwa kupenda umbea ndio tunasema kila siku na wanapita humo humo, kwa sababu kwa tayari washajua sisi utumwa, yani utumwa wetu ni umbea.
Sasa Na wao ndio wale wanapita humo humo.
Yani tushakuwa watumwa wa ushubwada. Umeelewa? Yani tunautaka ushubwada, tunautaka hadi tunakuwa na kiu nao. Mwata kiu kinatushika.
Kwa hiyo Irene kashinda jana.
Hebu sasa tuongeleni kile tulichokiona. Huyu jamaa ni office front manager kwa mujibu wa LinkedIn profile yake. Ni raia wa Hispania, anaitwa Hilo G Rodriguez. Naogopa watu wasianze kutafuta sehemu ya kukosoa hapa. Rodriguez sio? Anafanya kazi katika hiyo Grand Melia Arusha. Ni mtu ambaye hayupo kwenye industry ya makikikiki haya, mashowbiz na nini nini. Yeye kukubali kuingia kwenye hii drama na nini nini kama hakuna kitu, do you think is healthy kwake guys?
yeah. Watu wangapi walikuwa, mimi nilikuwa sijui yote.
Kwake yeye binafsi.
Yeah, amepata publicity.
Kivipi? Kwa nini anahitaji publicity?
Kivipi?
Business yake.
Maana ile hoteli ile, kwa sababu gani ile hoteli wengi wanaoenda katika nani pale ni watu sio watu wa ushubwada, watu wenye mahela yao, watu wazungu wengi, 5 star hotel ile,
Yeye sio business yake, yeye mwajiriwa.
Watu wenye change, yani change zipo.
wenye change yao, unaona eh? Ndio sasa ndio nataka kuuliza yeye personally iko healthy kwake, yani kila mmoja anataka nipate maoni yake.
So unaenda
Baby Sky, hebu tupe hiyo mtazamo wako kwanza, hebu uweke vizuri kwamba you think inamsaidia yeye.
Kwanza huyu kaka baba, sijui baba.
Ni brother tu, tena ukuta hata mimi mkubwa zaidi yake.
Ni brother.
Of course.
Hata mimi mkubwa kwa anifikii.
Ndio kweli. Hata mimi mkubwa kwake.
Angekuwa na account ya Instagram
Anayo, lakini iko private, ana followers 500 si 700.
na angekuwa kama ana followers yao, I wonder sasa hivi ana wangapi, kwa sababu niliona baadhi ya page,
Request lazima ziwe nyingi.
Tosha maana si iko private.
baadhi ya page wanaiposti nani yake, account yake, wana screenshot wanaweka kwamba huyu,
Is it health kwake?
yani wanasema ana share pale.
Achana na maneno hayo ya Instagram.
Yeye staff tu mfanyakazi.
Achana na
They say
Achana na hayo.
maneno
Achana hizo habari
Don't
hayo.
za ndio maana tukapekenyua tukajua ukweli wake.
achana nayo. Yeah.
Maana alisema sisi kutoka Dubai, sijui tajiri gani, sijui ni mwajiliwa wa kawaida, front desk manager, ni mtu mdogo katika kupokea wageni, muuza sura tu kwenye hoteli ile. Sijui unaelewa. He is just a front desk manager. Ni mtu mdogo sana, yani hata kwenye vikao vya management hakai. Ni swala tu la kuambiwa na sio leo anakuja fulani, hakikisha akija bwana fulani unatakiwa umpokee kwa staili hii.
Akai. Kwa hiyo
Basi ni mtu ambaye ni mdogo sana, hana shughuli yoyote pale sijui nani kwenye ile hoteli. Kwa hiyo sio doni, sio na ndio maana Irene aliweza kumconvince na kumlipa na kufanya hayo yalivyo.
Akakubali kumpata.
Ndio maana Sky anauliza is it health kwake?
Ndio maana nimeuliza kwa sababu mimi jibu ninalo kwamba kwa kawaida kwa mtu mwenye hadhi yake kuingiza kwenye drama kama hizi hawezi kubali.
mwenye hela zake hawezi kumkuta, hawezi kumkuta.
Kwanza siku zote wanakaa behind the camera.
Yaani yule
It's too cheap kwake.
Exactly.
Ndio maana nasema kama basi atakuwa ni mtu wake wa karibu sana.
blaza mwenye hela kwanza umkute kwenye drama. Mwenye hela siku zote ndo behind the scene.
Hata siku moja.
Yaani yeye ndo, yani yeye ndo wewe unashika kamera, yeye ndo anaelekeza fanya hivi, fanya hivi.
Siku zote.
And mimi naamini kama sijui nahisi kwa jinsi ambavyo ilime blow up hiyo issue, nahisi anajuta.
Umkuti siku zote.
Exactly.
Tena anajua.
Yeah.
Manake akifungua hizo followers anazozikuta mpaka anaomba mo.
Nafikiri
Alafu kingine hakujua Irene Uwoya ni mkubwa kiasi gani katika hii nchi.
gani
Sasa baada ya kuwauliza wenzie waliomlinki kwamba hivi huyu mwanamke ni nani, sasa atapoenda kwenye profile yake ndio atagundua kwamba maana sasa hivi najua kama akizifungua zile request zake kama ana 500 sasa hivi atafika 5000.
Yeah. Yeah. Yeah sana.
Yaani anajuta.
Na kama page yake ingekuwa tu iko open,
iko open.
Open angepata followers wengi.
angepata followers wengi sana.
Na
Unaona?
Kwa hiyo kwangu mimi it's not kwake
nafikiri sasa hivi anahangaika nani kuzidelete request.
kabisa.
Kwa sababu so
Sababu yeye sio mtu wa publicity.
Watanzania bwana, Watanzania wewe, Watanzania wewe wape sura tu, jina watatafuta wenyewe.
Irene aliona ile ni piece of device kwamba Watanzania washanizoea na huyu na huyu na huyu na huyu. Akatafuta picha ya Don na yule jamaa alivyoonekana mule kwa kweli ndio maana bwana watu wanasema personality matters.
Yeah.
Kwa kumwangalia kabla tu hata tujajua CV yake, watu walikuwa wanajua kabisa huyu sasa kaacha wote huyu Doni.
Ana hela.
Kumbe kilaza mmoja tu. Sijui unanielewa. Walijua ni Doni. Watu walipokuja kujua kumbe ni kilaza mmoja, ndio watu kumbe walisema sijui Msudani, sijui Mdubai, sijui ni na nini, sijui ni. Kwa hiyo Irene ndio hicho ninachozungumza. Irene alipokaa kwenye paneli yake na timu yake kwamba bwana tunataka ku launch hiki. Kwa hiyo bwana kwenye launch hii kama ilivyokuwa ya DSTV, wakamwambia bwana hapa sasa tumtafute mtu wa namna hii, ile yote ilipangwa kwenye picha na nini, lakini mtafute mtu tofauti kabisa. Wewe unasafiri sana, watu wataamini kwa mambo unayopitia wewe, wataamini. Ndio akafuatwa yule. Kwa hiyo na baada ya kufuatwa yule jamaa walivyomapproach hakujua kama itakuwa this big, yani hakujua kama ata trend to this extent.
Sasa hivi anajuta.
Saizi anajuta. Na yeye kwake kama anavyouliza Sky, is it health kwake? Sio health kwa sababu yeye hahitaji hivyo vitu, hahitaji publicity.
Hawezi kuwa.
Saizi anajuta kama ana girlfriend wake au ana familia yake. Huko saizi kuna shughuli.
Na hata kama alijificha watu kwa wajua kama yuko Arusha, basi washajua.
Sidhani kama anajuta kwa sababu kama tu umaarufu kashaupata
Yeye hahitaji
Umaarufu
ndani ya muda mfupi.
umaarufu sasa problem.
umaarufu gani?
Kama ndio mtu wa kawaida mnasema.
Ndio maana tunamzungumzia huyu.
Huo umaarufu wa nyanya kujua na sokoni.
Angekuwa Juma Lokole tungesema sawa anataka.
Kuna wengine labda wanahitaji, kama alikuwa anahitaji na ni mtu ambaye yuko open na kujiachia fresh mwana tu nini, kwake is okay.
Yeah, si ndio nasema mwana. Kwake is
Na mtu anahitaji
Like
okay.
umaarufu hatakiwi account yake kuwa private.
Eti anahitaji umaarufu.
Unahitaji umaarufu vipi? Mako hata kuseti kwamba bwana sasa hivi huyu jamaa unavyoenda naye ni mkubwa.
Unaiachia tu.
Kwa hiyo kumbuka utapata account yako fungua. Sijui unanielewa? Sijui mimi na uhakika ni jamaa alipo anajuta.
Kama yani una
Yaani I wish kati yetu hakuna hata mmoja aliyekuwa accepted na account yake.
Mimi
mimi sijamfollow kwanza.
Hata mimi sijamfollow.
kwa sababu nilijua asinge accept mapema.
Mimi sijamfollow.
Hata mimi nisijamfollow.
Mimi siwezi kupoteza muda wangu.
Yeah, kwa hiyo sikutaka kupoteza muda.
Yaani kama yule jamaa yule anti alimintroduce we, sijui kapotelea wapi.
Sijui yule kilaza wake sijui kapotelea wapi.
Sijui kapotelea wapi yule. Anti yule jamaa
Kashapigwa chini yule.
Kashapigwa chini.
kajamaa kamoja alikintroduce.
Kaenda wapi yule?
Handsome boy. Sijui tunaulizana.
Kaya kachukua kalichochukuaga nafasi ya Mose Iyobo.
Ashapigwa chini. Yeah.
Alimtoa Mose Iyobo.
Alomtoa Mose Iyobo kwenye chaki. Yule.
Na yeye kwa private hivyo akaachia. Sijui sasa hivi yuko kwanza, sijui kafia wapi.
Sijui kafia yake hata endo yake hatuelewi.
Hata
Is it health kwake?
Hakuna health yote bwana wewe. Mimi nakwambia yule jamaa katika kitu ambacho atakuwa anajuta maisha yake
katika maisha yake ni kukutana na Irene Uwoya. Mimi kabisa.
Lakini kama ndo mtu wa front desk tu pale, huo umaarufu atakuwa kaupata.
Sasa nyie msichukulie eti front desk kama vile hoteli ya Kishumundu.
Hoteli ya Kishumundu.
Msifikiri.
Kwa nyota 5.
Kwa hiyo sio mchezo, sio cheo kidogo, guys.
Mimi ninachoamini jamaa sio mtu wa kiki.
Yeah.
Yeah, mimi nimeona mtu fulani yani mwenye heshima zake.
Sijui unanielewa, eh?
Ndio maana nasema kama hakuna uhusiano huo kwamba ni just an actor.
Yani kind of person who is gentleman, sijui unanielewa. Yes. Yeah.
Na kama yeye aliridhia.
Yes.
Fanya hivyo.
Ndio hivyo.
Na alizia na hakujua kama itakuwa hivi.
Yeah, hakujua
Na ndo hapo
Ndio maana akapiga picha naye aliridhia.
Ndo unaposhangaa sasa credibility yako inapungua kwa sababu watu wanakuchukua, wewe mtu wa kiki, mtu wa kiki. Kumbe wewe yule jamaa kwa jinsi anavyoonekana ni mtu ambaye ni mstaarabu.
Mstaarabu, mtu mwenye corporate guy.
Mtu ambaye kwamba hakika kuonesha. Sasa watu wakishaanza kuona sasa wewe tayari unaingia kwenye
Hivi uliona ile video yake anamvesha pete Irene Uwoya?
Yeah.
Yeah, ni anamvesha pete huyo.
So guys, So
Irene Uwoya anamvesha pete, wanasainishana nini?
video niliona hiyo video. Ndio maana nasemaje, nitaka tujadili hiyo scenario nzima. Whether ni kweli ama sio kweli. Kwa sababu kama hivyo wamevishana pete ni nini? Kwa hiyo kuna watu walikuwa wana shoot wanafanyaje?
Exactly.
Labda kuna kitu kinakuja tutaoneshwa sasa matokeo hasa ya kile kilichokuwa kinafanyika.
Yeah,
Kama ndoa haipo, ambayo tuna uhakika kabisa guys haipo kwa mujibu wa maneno yake mwenyewe. Si ndio? What was that? Nini kilikuwa kinafanyika? Yaani ndio nataka kujiuliza. Ni kwa ajili tu ya ku PR na
Labda ndio
Au kuna kingine kinakuja mbele.
kimepita ama kuna kingine zaidi? Mimi nahisi kuna kingine zaidi.
Mimi nafikiri kuna Kwa mimi ninachokifikiria,
Ni nini sijui. Movie siwezi kudhania.
Kwa mimi ninachokifikiria, kwa sababu mimi nafikiri ile ni soap, haipo kwenye PR, kwa sababu nafikiri kile kitu mpaka kimeenda kule, kimeshutiwa na kina mwendelezo.
Ile na watu wengine, yes.
Kina mwendelezo kwa sababu zile picha nafikiri ndio moja ya picha ambazo labda alitaka mwenyewe ndo kuzipa Tuzione kwamba
Si tuzione. Yeah.
Kingine nyuma yake ambayo hazijaenda mjini. Maana mpaka yeye aziruhusu ndio zione.
ambazo hazijaenda mjini. Hazijaenda mjini, lakini naamini kabisa kuna kitu kinakuja.
Yes.
Kinakuja mbeleni ambazo kwa ajili ya hilo tukio na yule jamaa.
Okay.
Lakini ndo nazungumza credibility ya mtu inapungua kutokana na kwamba tayari yeye jamaa anaonekana mtu wa kiki, na ukishaonekana mtu wa kiki watu hawakuchukui serious. Kwa sababu hata utachokifanya siku mimi nakwambia atafanya kitu kikubwa, utaona watu kitu kimebuma, kumbe mchawi wewe mwenyewe. Mwenyewe, kwa sababu tayari ukishaanza kuweka attention kubwa kwa watu, kwa sababu watu wana expect vikubwa, baadaye wanakuja wanaona ushubwada. Sasa siku nyingine una vitu vikubwa, watu wanaona ushubwada kutokana na tayari wewe kila siku ushaanza kutugisha matango pole. Kwa hiyo mimi nazungumza kwamba credibility ya Irene imepungua kutokana na hili tukio. Na I'm one for jamani, usichukue vitu personal. Ndio maana nakwambia hawa wasanii wewe wa follow basi, usiingie personal sana maisha yako.
Please follow her back.
Wewe follow basi, hadi endelea na maisha yako, lakini ukiingia kwa mpaka unataka kumpangia wewe asiolewe, utakuja kufa.
Mdogo wangu, punguza jazba popote ulipo.
Utakuja kufa, shauri yako. Wewe follow.
Mi kitu ambacho nachoamini, yani najaribu kujua bado Irene ana siri kubwa na ametuweza, kwa sababu najua hawezi kugharamia room ya pale, unaweza ukakuta dola 150, mbona tunazungumzia 300,000.
120 au 140
Unaona bwana, hawezi timu iliyosafiri na ndege kutoka hapo kwenda Arusha, kwa sababu najua kabisa kwa timu hiyo haijapanda basi. Kwa hiyo kuna investment ambayo imetumika, yule jamaa amelipwa kuvaa vile makeup artist, vile chumba sio I love you G sio na nini, na uhakika kabisa kuna vitu ambavyo kuna kitu, kuna mwendelezo.
kabisa.
Yeah.
Lakini hii kiki ilipitia pale pale.
Yeah.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo na uhakika kuna kitu ambacho kinaendelea na uhakika kuna vitu ambavyo vingine vinakuja. Yaani sitaki kuamini kwamba ile kiki tu, zile picha
Imeishia hapa hapa.
Yeah.
imeishia pale kwa sababu ya kiki.
Kuna kabisa.
Yeah.
Mimi sitaki kuamini.
Kutakuwa kuna kitu kikubwa sana ambacho kitakuja.
Lakini je, kitu kikubwa iko ukweli au kipindi?
Kipindi.
Ndio swali.
Yes, ndio hapo.
Ndio hapo sasa. Hiyo nao neno.
Babake swali bado tunarudi
Kipindi.
Bado iko pale. Wewe
back to square one.
Brother, mimi nazungumza kipindi.
yaani kwamba ile ni ndio reality show wanaigiza au ni kweli?
Yeah.
Ni moja ya reality show.
Kwamba jamaa kaoa.
Kwamba jamaa kaoa.
Wewe.
Hilo ni swali ambalo tunajiuliza wengi.
Wewe.
Wewe ndio
Hakuna ndoa pale.
Mimi nasema moja ya reality show, hamna kitu pale. Hamna ndoa.
Mimi najua kabisa bado zile zote ni sanaa tu. Zile zote ni sanaa. Maana ndoa haifungwi hotelini.
Yeah, Bongo Movie nawapongeza.
Ila tu mimi ninachosema Bongo Movie kwa kusapotiana.
Alafu ndoa inafungwa hotelini na watu wawili, na wasimamizi wawili. Hakuna mama, hakuna baba. Kama umeona?
Kama ya Dogo Janja, mama yake hakuwepo, mara mama akasema Mama D mara ila Bongo Movie wanatuweza.
Hakuwepo na hakuridhia.
Asante.
Wanajua bwana pale hakuna ndoa.
Hakuna ndoa.
Na hata huo muendelezo utakuwa tu ni kipindi, sijajua kama ni movie, kama ni unajua Irene ana drama nyingi. Unakumbuka ile ta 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 alikuwa anaionyesha ile anaongea na yule jamaa bonge gentleman yuko kwenye nani? Umekumbuka ile aliyoita ta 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 ta, anaongea naye yule mshikaji yule kwenye simu. Nayo tumeiona kaitrendisha lakini hatujajua ilikoishia. Sasa sijui ni muunganiko. Yule naye alikuwa bwana yake. Ila ile tulikuwa tunajua kabisa wanaigiza. Alafu huku kuna huyu mzungu huyu. Kwa hiyo bado Irene kuna kitu ambacho kinaendelea.
Kumbuka kile chumba kilichopangwa maua eh? Kimepigwa maua ya love.
I love you G.
No, in I and I na G.
I love G.
G.
G mwenyewe ndio huyu.
F I Irene.
Umeona sijui
Kama harusi fulani mahaba fulani.
Kwa hiyo najua Irene ana exclusive nyingi ambazo Zinakuja.
zinakuja. Bado ataendelea kutuchezesha vizuri tu.
Niseme tu alifanikiwa kwenye hili. Shout out to her. To her.
Hakunipata, alimpata heri tu.
Wewe mimi
Of course mimi nilikuwa najua kabisa kwamba sio ndoa. Nilikuwa najua kabisa.
Mimi nazungumza viko. Naomba sasa hivyo vitu vilivyozungumza vyote nivizungumza vilivyonikera. Lakini kiukweli reality show katika industry yetu ya nani ya movie ni zina changamoto na ni kitu ambacho ni kipya kwa kwetu sisi, kwa Tanzania.
Na mimi I can bet.
Umeona kwetu ni kitu kipya. Sasa tunataka tujue kama kuna consistency ya hiki kitu kwamba Kwa sababu tumeona kwa nani, kwa Wema.
hakuna. Yaani hiyo mimi sihitaji mjadala.
Umeona?
Yaani mtazungumza hapo chini, mta comment.
Tumeona kwa Wema
Leo tarehe hiyo itakapokuwa imeenda hewani mtakaposikiliza. Na beti pale kama ile anavyosema pale, hakuna consistency yoyote kwenye hili.
Je, kuna consistency?
Itakuja kipindi cha kwanza, cha pili, pindu. Hakuna chochote kitachoendelea. Yaani unajua mimi nazungumzia, mtaanza kuniuliza hapo kwenye chini ya YouTube. Oh, Godi umeongea hivi kwa uhakika gani? Wote sisi kwa umri wetu na Watanzania tulivyokuwa wa Mbeya, tunajua reality show inavyokuwepo. Mtu anapokuwa na reality show maana yake ana content za kutosha, ana matukio ya kutosha. Yaani sawa sana mimi niseme eti Godi, of course mimi mdogo nichukulie tu Irene. Irene tunamjua. Yeye ni yani Bongo Movie yote unamjua wewe Tanzania, hakuna hata mmoja anaweza kufanya reality show kwa Bongo Movie. Kwa sababu hawana shughuli. Huyu Irene kama unavyosema nani mzungumzaji wa Insta alisema kazi yake akitoka chumbani anakuja Instagram anapiga picha chumbani.
Picha
Hana matukio. Sijui unanielewa. Na wengine wote ndio wako hivyo hivyo. Sasa reality show, maana reality show unatuonyesha unapoamka asubuhi, unakwenda unafanya issue zako, unarudi unampeleka mtoto shule, unamaliza, unaenda kukutana na mpenzi wako kwenye business, unaenda kwenye miradi yako, unaenda kusimamia hiki.
Yaani unaonesha jinsi gani hela unavyoingiza.
Kesho una business na meeting, kesho mfano reality show tu anaoifanya Bahati wa Kenya. Yaani ana matukio ya kila siku na wa Kenya wana hamu ya kujua kwa mke mjamzito anaenda kujifungua, mtoto anavyolea na nini, ana matukio mengi. Ndio maana sasa reality show ya mwenzetu huyu, reality show hii anataka kutuonyesha nini?
Blaza.
Chris akienda kumlipia ada fedha
kufanya show
au kufanya shopping basi.
Sisi sasa hivi ndio vitu hatuvitaki. Lazima tuoneshe unapokuwa na kidumu chako.
Ndio.
Kidumu unapokuwa nacho sisi tuoneshe.
Tuonyeshe.
Ukienda wapi utuoneshe.
Sasa hasa Bongo Movie wote madanga yao wanayaficha kwa sababu anajua akilitoa tu wenzao wamelifuatilia.
Kama
sasa reality show hiyo anatuonyesha. Kwa hiyo mimi najua kabisa consistency ya reality show inakuja na Irene Uwoya. Hiyo haipo. Na kama ndo aliwekeza hilo huko, najua tutapigwa cha kwanza, cha pili, cha tatu pindu. Na tumeona reality toka nchi hii imeanza, imepata uhuru mpaka leo hakuna aliyewahi kuja na reality show. Tunaisha tu, oh, nataka kutoa reality show, reality show. Wanakuja akije na TV show, fine. Hapo hizo TV show zenyewe zinakosa kuwa consistency. Sasa hiyo reality show anakuja nayo ili atatuonyesha nini? Kwangu mimi hakuna kitu kama hicho.
Mfano tu yani wenzetu wana wabobezi wa reality show kama Keeping Up with the Kardashian nini, ana business meeting labda yeye anaishi nani LA, ana business meeting Las Vegas, anasafiri na crew, anaenda wanamshuti, anafikia wapi, anaenda wapi huko.
Nakwambiaje?
Kwa hiyo na Irene tutategemea, kwa mimi nitegemee nione kwamba anapoenda labda na Dubai, zile safari zake Dubai, sijui wapi anaenda.
Sasa mpaka zitokee. Sasa hivi mara mwisho kaenda Dubai lini?
Unaona?
Au ndo ataanza kwenda?
Pengine anaenda, mnaona tu mapicha mapicha, amjui, anaenda kimya kimya.
Asubutu. Hivi kuna watu wanapenda kiki hivi, yule aende kimya kimya.
Hivi Godi, Godi. Godi.
Hivi watu wanaichukuliaje reality show? Yaani wanachukulia reality show hivyo show kwa sababu
Sijui kwanza Sky wanaelewa kwamba maana reality show wanazungumza
Ni maisha yako yote.
tunazungumzia maisha yako yote
Kama unaweza kukubali maisha yako yote,
yawe public.
yako public.
unavyoamka, unavyoenda sokoni, fanyaje, ni nini.
Kwa sababu nakumbuka Chris, jamani, ndio maana nasema hii asubuhi Chris ni
Lakini inawezekana, sio kwamba inashindikana.
Kuwezekana inawezekana.
Inawezekana. Yeah.
kuwezekana, inawezekana ndio.
Wema aliweza, of course haikuishi, lakini alienda kwa muda.
Amona Wema jamani, ya DJD ya Wema bado kuna vitu
JD alifanya akaenda kwa muda. So guys, inawezekana.
Lady Jaydee kwani alienda kaisha kwa muda kwa nini? Content ziliisha.
content zilisha, kwa sababu at the end of the day maisha yako yanaenda vile vile, una matukio.
Una matukio. Kwa sababu kwanza inataka uwe na wadhamini.
Umeona? Mimi nataka niseme hivi tunachukua ile show. Wewe mwenyewe aliulizwa maswali kidogo tu kwenye mimi msiri sana. Sasa kwenye reality show ndo tutataka kutuletea usiri.
Haya, kabla mjaendelea guys, nataka uje uisome comment hii ya Irene ambaye anaelezea post ya Irene, anaelezea hii reality show yake ili tuelewe vizuri.
Post yake.
Lakini kuna kitu ambacho wewe umekisema, Mange amemchallenge hapa. Anasema sasa dia, hebu msome afu baadaye utaenda juu utasoma maelezo ya Irene.
Hiyo kwenye comment ya ile aliwashukuru watu.
Ehe.
Mange anasema sasa dia, unafanyaje reality show huku unasema hiyo issue ya picha ni maisha yako private?
Exactly, ndio hiyo niko nazungumza hapa.
Umeona eh?
Ndio.
Reality show maana yake uwaambie watu waangalie show yako ili wajue maana ya picha zile, ila huwezi kusema ni issue binafsi alafu hapo hapo unataka reality show.
Hapo. Asante.
Haya, alimjibu tu kwamba asante nimekuelewa, something like that.
Unaona?
Nataka usome sasa maelezo ya na Steve Nyerere, kuna post yake pia ameandika hapo nzuri sana.
Ngoja nisome kwanza alivyowashukuru wa nani hii. Napenda kuchukua nafasi hii kutoa shukrani zangu kwanza kabisa kwa Mungu aliyenisaidia kufanikisha event yangu kwa namna kubwa mno mno, lakini pia watu wote waliojumuika na mimi siku ya jana. Nafahamu mno mambo mengi, lakini kuacha shughuli zenu na kufika kwangu ni kitu ninachokithamini mno, hivyo nawashukuru wote. Pia nishukuru vyombo vyote vya habari vilivyofika, maana nyinyi ndio kama linki kati yangu na jamii ninayohitaji kuifikia, hivyo nathamini sana mchango wenu. Najua watu wengi mlikuwa mnajiuliza tarehe 26 ni nini, na maswali yakawa mengi mno. Ukichanganya na picha za jana, basi kila mtu alikuwa akiwaza kivyake. Lakini kiukweli kabisa kilichotukutanisha jana ni kitu tofauti kabisa.
Guys, are you reading between the lines?
Yes, hapo hapo hapo.
Anakanusha ndoa hapo eh? Maneno haya anazikanusha hizo picha kuhusu ndoa.
Okay.
Eh.
Lakini kiukweli kabisa kilichotukutanisha jana ni kitu tofauti kabisa ambacho hakihusiani na picha.
Okay.
Na kwa ambao hawakuwa wanafahamu, jana nilizindua rasmi reality show yangu.
Asante kwa kutufanya maboya.
Kuhusu picha ni mambo yangu personal na ni kitu kilichovuja tu bila kutegemea, na huenda ni kutokana na curiosity ambayo watu walikuwa nayo juu ya event yangu.
Okay.
Hivyo wakajikuta wanahisihisi na kuunganisha mambo kiasi cha kufikia kuvujisha picha zile ambazo ni kitu tofauti kabisa, kwa kudhani ndio kitu nilichokuwa nikienda kufanya. Zile picha ni mambo yangu binafsi na nisingependa kuyaongelea sasa kwa namna yoyote ile. Naomba ibaki kwenye masuala yangu private mpaka pale nitakapokuwa tayari kuyaongelea. Tukirudi kwenye kubwa la jana, nimeamua kufanya hii reality show kwa sababu nyingi mno. Watu wengi wanajua upande mmoja wa Irene, lakini Irene ana pande nyingi sana ambazo wengi hawazifahamu. Naweza nikasema mimi ni mwanamke katika maana nyingi mno, na nina vingi ambavyo watu hawavijui, and that's why nimeamua kuita reality show yangu I Am Every Woman. Lakini zaidi nategemea itakuwa ni platform nzuri ya mimi kufanya mengi makubwa mbeleni. Soon nitawataarifu ni lini na wapi itaanza, ila kwa sasa niwashukuru kwa kunipokea vizuri na nawaomba mkae mkao wa kula, maana ni kitu cha tofauti kilichotayarishwa kwa ufanisi wa hali ya juu zaidi. Kwa waliofika jana, kama kuna mapungufu yoyote naomba radhi, lakini kubwa ni shukrani na Mungu awabariki sana.
Sasa urudie sasa kuisoma hiyo comment ya Mange.
No.
Nadhani sasa hivi ndio tutaielewa zaidi.
Tutaelewa.
Mange amesema sasa dia, unafanyaje reality show huku unasema hiyo issue ya picha ni maisha yako private? Reality show maana yake ndo hayo maisha yako private.
Yeah.
Au labda Uwaambie watu waangalie show yako ili wajue maana ya picha zile, ila huwezi kusema ni issue binafsi alafu hapo hapo unataka reality show.
Mange ana akili sana.
Asante sana.
Kwa sababu pamoja na usiri wa Kanye West na mke wake Kim Kardashian katika
Umeona eh?
Yeah.
baadhi ya mambo, hasa kwa Kanye, ile ndoa yao ilionyeshwa kwenye reality show, kwa sababu hakuna cha kuficha, kwa sababu reality show unaonesha maisha yako halisi.
Yeah. Ndio. Hakuna cha kuficha. Yaani tunachozungumza
Kwa hiyo alichomwambia Mange hapo ni kwamba sasa hizo picha, na kweli amempa option kwamba utueleze, labda tutaona kile kilichofanyika
kwenye picha.
Kwenye
kwenye hizo picha kwenye reality show yenyewe.
Show yeah.
Yeah.
Kwa sababu kama alivyosema Mange ndio sahihi. Kwa sababu reality show ni kuexpose maisha yako
Maisha yako halisi.
maisha
halisi
Ndio maana
yeah.
ya private.
reality.
Hakuna swala la privacy, hakuna swala yote kwenye nini. Na mimi nimeangalia reality show, kama ukiangalia kwenye Kim Kardashian, kile cha Christian Miller, umeona, unaona kabisa kwamba hii reality show kuna kipindi Christian Miller kupo ana date na nani na Lil Wayne, umeona direct alidemand kwamba okay, moja hapo kwamba hili lazima aonekane humu, kusi maisha yako halisi, watu wanasikia wewe una date na Lil Wayne alafu kwenye kipindi chako umuoneshe.
Si ndio maisha yako halisi? Alafu muoneshe.
Ndo hacho tunazungumza, una expose maisha yako binafsi kwa jamii ili tukujue. Sasa ukianza kutuambia private, sasa hiyo reality show utaangaliwa na mwanao.
Maana yake ni kwamba hayuko tayari, utayari wa kufanya reality show hana.
Hana.
Yeah.
Kuna moja
Sasa ndio maana nazungumza na ndio maana akasema hapa anataka kutulisha sisi matango pori kwenye reality show.
kuna comment moja hapa inasema kwamba katumia nguvu kubwa, pesa kubwa sana, attention kubwa kwa reality show ambayo haitadumu hata mwaka.
Asante. Consistency hamna.
Yaani ni hivi. Kwanza ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi kwa uzoefu wangu reality show nyingi za masters tunajua source za income zao. Sijui unanielewa? Na ndio maana tunaona kwenye hustle zao kama Kanye West anarekodi, Kim Kardashian kapiga dili hili, kaenda kusaini afai.
Umeona huku na huku.
Sasa hawa Bongo Movie ambao wanakuwa wanakodai wanakuwaga na madanga yao wanafanyia na new private. Hiyo sio reality show. Sababu sisi tuna vitu vingi ambavyo tunavihitaji kuvijua kutoka kwa Irene.
Unless madanga naye awepo kwenye reality show.
Sasa danga lenyewe halionyeshwi. Source ya income tunaona anaishi maisha mazuri. Anatakiwa kutuonyesha asubuhi anapoamka anakwenda wapi, ndio maana ana mawe haya yote. Sasa kama ameanza kusema tu oh, hizi za picha ni private. Sasa kama ni private reality show inakuwaje?
Yeah.
Sababu reality show inatakiwa tuone, atuonyeshe ilikuwaje mpaka ile kufunga ndoa.
Ndio maana halisi
Kama zilikuwa drama atuonyeshe kwamba zilikuwa drama.
Ama alikuwa anatengeneza kitu gani?
Au alikuwa anatengeneza kitu.
Tangazo labda kuna
Reality show inatuonyesha behind the scene ya hivyo vitu vyote.
Ya kila kitu.
Sasa mwenzetu kila kitu private, kila kitu private. Hiyo ni reality show. Ndio maana hiyo comment aliyokuambia, huyu amempa mwaka.
Mimi miezi 6.
Kuna mtu ambaye alisema miezi 6 ilikuwa ni kitu gani? Sasa miezi 6 tulikuwa tunazungumza.
ile issue ile.
Hai. Yeye shilingi miezi 6.
Ndio miezi 6. Mimi nikasema bwana miezi 6 yote ya nini hiyo?
Mimi nimempa
Huyu anampa mwaka. Reality show mwaka mchezo.
jamani, consistency ya reality show jamani ni shida.
Na amewahakikishia kwamba itakuwa na quality hatari.
Mimi nampongeza kwa usubutu. Kwanza kwa usubutu na mwe.
Yes.
Yeah.
Ila sasa tunachozungumza ndio hiyo consistency na vitu kama hivyo ambavyo unasema kwamba ni privacy.
Consistency.
Tunazungumza reality show, una expose maisha yako binafsi kwa jamii tukujue.
Yeah.
Umeelewa? Haina haja sijui danga limefichwa huko sijui nini nini, unaenda kwa danga kamera inabaki nyumbani.
Unazima.
Ukienda kwa danga kamera iko nyuma. Umeingia chumbani fresh. Yaani kamera nayo inaingia. Umeingia bafuni kamera inaingia. Mpaka unapoingia kuoga kamera kote kote. Usifanye vitu masiara hivi reality show nyinyi yaani mnachukua kama nani kama Bongo Movie, yani mtu anaenda tu anadirect anapiga huku sehemu zingine.
I mean,
Reality show kila kitu, unapoingia bafuni, unavyoenda kufanya shot za picha, unavyoenda kufanya nani sokoni,
yeah.
Photoshoot.
unavyopika photoshoot, sijui nini, yani kila kitu unavyoenda, yani hata kama yani wewe kama watu wako wanajui kama hujui na wewe unapumua
Na mimi nikwambie kitu kimoja. Kama huyo direct, kama mtu aliyemwambia walikaa wakazungumza akamwambia bwana reality show, tutafanya reality show, akaja kwetu sisi kwa reality show. Sasa wakiwa wamekaa kama cabinet waanze kuzungumza sasa, bwana unajua hivi reality show ni nini? Ina 1 2 3 na 4. Huyu lazima achomoe. Kama ndo ina hii ina hivyo na hivyo mimi sitaki.
Kwa
Sasa kama hutaki unatoa bongo. Vitu hivyo viwezi, mimi najua bongo hivi viwezi kwenda mjini. Kama viwezi mjamna hatuna kipindi. Sasa unampa consistency, huyu anampa consistency ya mwaka mmoja.
Alafu umesikia?
Moja.
Mwaka mmoja kimoja kikienda hewani tu, siku ya pembe hizi ndio contents. Kwenye contents ukipata contents 10, Irene anafuta nana anasema hizi ndio ziende hizi zisiende.
Shemeji, tunapokuja kufanya show hapa nyumbani, tunataka tumuone Cameron akicheka,
Reality show iko hivi.
Yeah.
akilia, kama siku unamzibua Cameron, tunataka tuone kama kwa unamzibua kofu akisikia nani bad side
Akicheka wakicheza huko nje, ukiwa jikoni unapika. Tuone Sky akiwa anarekodi, tunataka tumuone anarekodi anafanya. Siku nyingine anakuwa hayuko kwenye mood kabisa. Bahati sana tuonyeshaga akitubuana na mke wake, anaonyesha kwamba bwana ako kwenye mood hivi.
Kama kipindi kile amekuja Usiku, alafu mfanyakazi ndo akamtengea chakula. Akasema mimi siwezi mke yani anataka atengewe na mke, akamfuata mke wake chumbani. Ili trend sana Kenya ile. Okay, mke wake Diana anambembeleza mtoto, anamwambia si ni nini, wewe ndio utakuwa unitengee chakula, si vitu gani, vitu kama hivyo. Na usiku hiyo maana watu wa kamera saa 8 hawajalala.
Usiku hiyo
Hawajalala.
hawajalala, sijui unanielewa.
Yaani watu yani
Sasa unaonyesha ukiwa umeamka unakuaje, ukiwa kwenye makeup unakuaje. Sijui ataweza.
bila makeup
Mwenzetu bila makeup atembei. Anaweza.
Umeamka asubuhi, kama ukiamka sura imekunjika kama jamvi, tunataka tujue.
Tunatakiwa tuione. Ndio utapiga mawe wewe unafikiri alichoke yenyewe.
Wafikiri mchezo. Wewe umeamka unaamka na lipstick.
Kuna kipindi watu tunaongea na nani, tulikuwa tunaongea huwaga tunaongea mara kibao tu na Sky kwamba reality show yani inawapa Watanzania au jamii inayowazunguka, majirani, watu, yani vile vitu halisi mnavyovifanyaga
Yeah.
Yes.
Asante.
kila siku katika
Kila siku.
Kila siku ya maisha.
maisha yenu. Kila
Asante.
Kila siku.
siku katika maisha yenu. Sijui mpo chumbani mna argue, mnatukanana, mnafanya nini, ndicho ambacho kinaenda kinaruka.
Mnatukanana, mnabishana, mnafanyaje zote. Ila bro, reality show ina balaa.
Yaani kama unaamka
Wale makameramani ndio wana shughuli.
Yeah.
wewe ndio shughuli.
Maka sasa bosi huko kimewaka huko. Hii wao wanabidi waendelee washikilie kamera tu.
Wewe washikilie.
Of course kuna wakati inatokeaga ugomvi, baadhi ya vitu director, producer, yule star kuna vitu hataki virekodiwe, lakini
Hataki.
Na wao
wanamwambia no.
Wewe
Eh.
Wanamwambia this has to go.
umetuajiri sisi.
We need to record this.
Lazima iende hewani hata kama hutaki. Umeona shughuli hiyo?
utaki.
Sasa kwa shughuli ya huyu dada yetu na mudi zake hizi.
Unaona?
Maki ana mudi zake zinapanda na kushuka.
Zile maki ana mood swing huyo.
Hivi director anamwambia hivi kwamba hii hapa inapaa inaenda mjini.
Consistency, mimi nakwambia consistency ya mwaka mmoja. Anaambia anayekulipa hela ni mimi au mimi kamera ya nani?
Anakupa nani? Maki bibi.
Anamnyang'anya na makamera yenyewe yote.
Umesikia?
Wenzetu hawako hivyo.
Labda ndio sikio umeamka sura imeenda upande. Umeelewa? Sura imekaa kama kabati. Unajiulizaje? Mara. Maki sura ukiamka sura imenyoka kama karatasi ya elimu.
Yeah, nakuelewa kwa sababu huwezi kuamka una makeup.
Umeelewa?
Yeah, wewe.
Uko nyumbani umeshinda kama hivi utakaje na makeup?
Mimacho imevimba unaambiwa.
Wewe uko jikoni unapika utakaje na makeup?
Umevaa jinsi.
Kama maniko hapa niko hivyo tu. Una makeup wala nini?
Na umeamka.
Unaona hicho kinatakiwa kiende hewani, watu waone maisha halisi unayoishi.
Hewani.
No, guys, lakini sio lazima kwamba ukiwa mbaya basi na kamera ziku, hata kina Kim Kardashian
Unaona?
Basi zinaeditiwa.
tunaona wana select.
Tunaona Kim Kardashian kuna siku anaamka unaambiwa macho yamevimba utasema koloboi, lakini watu wamemchukua na anaonekana. Kakesha. Oh.
Ni ngumu sana kumpata the real Kim Kardashian hivyo hivyo, lazima wanachuja.
Nakubaliana na wewe, nakubaliana na wewe. Nakubaliana na wewe zinaeditiwa.
Tunacho Sky hajatuelewa.
Lakini
Tunachozungumza hapa ni kwamba umeamka uko nyumbani, uko jikoni unapika, yani ile asubuhi unaandaa breakfast nini, utakuwa umefanya makeup.
utakuwa umefanya makeup.
Ndio maana kwambiaje, hata wazungu wenyewe wanasema not every reality show is real, ni real. Kwa sababu kuna vitu selective. Vyumba vyetu labda viko rough.
Yes.
Hakuna mtu ambaye ataruhusu hiyo iende kama ilivyo.
Of course, yeah.
So lazima utajipanga
Yeah.
Tengeneza kidogo.
hivi, hiki kikae hivi, hiki kikae hivi.
Yeah.
Kwa hiyo reality ni kama ni nusu.
Nusu ya reality.
Wanasema 70%.
Hata hizo za nje.
Okay, 70.
Yeah.
70%.
Hata kama 70. Na sisi tunataka
Haya, mwenzetu anaweza.
70%.
So mimi nachokiona ni kwamba yeye anaweza.
70 anaiweza. Hiyo hiyo 70.
Unajua kinachowashinda watu ni consistency tu, sio content. Anaweza kwa sababu Irene, vitu vingapi ambavyo wana vipost Instagram vina hata maana watu wanaangalia.
Blaza.
Kwa hiyo inawezekana. Let me finish.
Blaza
Ni kwamba tunamfahamu Irene ana maisha yake. Kwa mfano mimi ningependa sana kujua zaidi side ya mwanae Krish.
Yeah.
Nakumbuka kuna siku moja anatoka shule yuko naye, akawa anawataja wachezaji. Anapenda sana soka. Ni miongoni mwa video zilizoangaliwa sana Instagram, YouTube yetu sisi ya SNS. Unaona? So kama akiweza kupata script writer mzuri, ama director mzuri, akaselect kwamba leo hii labda anapokwenda kumpeleka mwanae shuleni Feza, anapomwacha, hey, umesahau kitu fulani, sio ni nini nini, labda kama wakamruhusu pale shuleni kuingia kidogo na kamera zao, anapolipa sio nini, mtoto wako akafanya hivi, ama kuna activity fulani inaendelea, kuna muda walifanya graduation nadhani alionyesha pia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo guys, kwa upande wa content sio lazima awaoneshe mpenzi wake. Unaona eh? Sio lazima aoneshe mpenzi wake. Yes, ndio kaamua upande huo ndio aoneshe. Kwa hiyo kwa upande wa content anayo, lakini consistency, je, ataweza? Ataweza kufanya hiki kitu kwa mwaka mzima, labda kila siku episode moja, we episode 52?
Blaza, mimi nimekuelewa unachokizungumza, lakini Yaani unaposema kwamba ni lazima asimuoneshe mpenzi wake, anajifungia mwenye content.
That's the question.
Na unapojifungia content kwenye masuala mazima ya kama hayo ya magavidavi, umeelewa? Tayari unapunguza consistency, kwa sababu watu watachoka kuangalia wewe na mwanao, watu watachoka kuona wewe unavaa unaenda na yeye basi, kwa sababu
Hapana, watu hawachoki mzee. Watu tunaangalia mtu anakula chakula kila siku na tunaangalia na una enjoy.
Mimi niseme hivi kwamba
Blaza, Watanzania sio watu wazuri wa kusema kwamba wataangalia show consistency. Hiyo mimi naikubali mpaka na
Watu wataangalia, si ni mashabiki.
ngoja mimi niseme hivi kwamba reality show ina vitu vingi sana ambavyo vinapaswa kuzingatiwa as reality show ili kutengeneza content ambayo mtu sawa, kama ninakubaliana na wewe kwamba sio kila kitu tunachokiona kwenye reality show ni real. At least 70% ya nani ya tunachokiona kwenye reality show, 70% to 80% huko ni real real kabisa. Hivi vingine ni ile inakuwa ni kama staged, ni vitu ambavyo viko staged, vimetengenezwa.
Sawa. Sawa.
Lakini je, ku keep up na hiyo ndicho kitu cha msingi kabisa cha kukizingatia. Kama ataweza ku keep up na hiyo na kutengeneza na kuwa na content na kutengeneza, kwa mfano mwanaye yule, yani unajua watu wengi sana wanataka pia content ya mtoto itaangaliwa sana.
Of course hata mimi nitaangalia. Nataka kumfahamu zaidi yule kijana.
Unaona mwanae, content ya mtoto itaangalia sana.
Yeah.
At the same time na content, yani ile matukio, yani wakipata mtu mzuri ambaye atakuwa na director, umeona, mzuri ambaye atakuwa na direct matukio ya mwanae, matukio ya nyumbani anapotoka, haya huku nyumbani kunaendelea, ametoka Irene ameenda sijui wapi, huko kunaendelea na mwanae.
Atafanya vizuri. Yeah.
Sometimes wanakuwa wanachomeka kidogo, lakini swali ni kwamba kama ataweza ku keep up na consistency ya nani ya reality show yake, atapiga bao.
Ataweza kufanya. Haiwezi kuwa financially kwamba sio, sidhani kama anategemea sana labda YouTube imlipe, labda sijui platform atakayoitumia.
Yeah, of course, of course.
Swala la kuangaliwa kwa content yake sioni kama hata ata struggle, kwa sababu kwanza yeye ni mtu ambaye watu wanamfuatilia, anaweza na anapenda hivyo.
Wala ina shida. Na anapenda hivyo.
Alafu kingine kwa upande wa content, nilikuwa kuongea sina nani, nilikuwa naongea na kina Chris kwamba Irene ni miongoni mwa mastaa wanaotoa sana support kwenye party za wenzao.
Yes.
Kwa hiyo labda kuna uzinduzi wa kitu gani Irene utamuona, si Diamond kazindua nini, Irene utamuona amewaka, unajua. Kwa hiyo Irene content anayo hata kwa vile anavyokwenda.
Issue
Issue ni consistency tu bas.
basi ndicho ninachotaka kuzungumza.
Kwa hiyo hicho tu ndio kinawashinda watu wengi sana.
Hicho tu basi. Basi.
Atafanya leo, kesho, kesho kutwa ameacha.
Yes.
Unaona? So kama akiweza kuifanya kwa mwaka mzima bas, lakini tusubiri kwanza hiyo consistency, lakini pia tusubiri show yenyewe, matukio gani tutayaona, atakuwa anaongeaje na vitu kama hivyo.
Mzima tu. The rest is a story.
Nadhani hicho ndio kitu ambacho tunasubiri na tutaongea hapa by the way.
Yeah, na niongezee hapo cha mwisho kabisa alichokisema Mange, alichokomenti Mange kwenye post ya Irene Uwoya ni cha kuzingatia sana kwa Irene.
Yeah, muhimu sana. Yeah, ushauri mzuri sana kapewa na Mange, na mara nyingi Mange sio mtu wa comment sana kwenye peji za mastaa.
Ushauri mzuri sana. Yeah.
Ukiona ameingia hapa amemheshimu na amemchallenge kitu muhimu sana kwamba kama baadhi ya vitu unasema ni private, then umesema kabisa na ulituonesha kidogo, then ukasema hiyo si ni maisha yangu binafsi, si ni nini, then anabidi ajue zaidi maana ya reality, au sio? Reality show. Guys, tumeongea vya kutosha na bila shaka wewe pia una mtazamo wako. Hebu tupia comment yako na utueleze wewe una mtazamo gani katika yote tuliyozungumza kuanzia picha yenyewe, na unahisi kile ambacho tulikuwa nakisema hapa mwanzoni kwamba hizi picha zimemsaidia kwa kiasi chochote kuweza kumpush yeye pamoja na show yake hii inayokuja. Hebu tupia comment yako na tuungane tena katika session ijayo. Frederick Bundala, Lord Heri
Godfrey Rugamba aka.
aka Fundi Bisho pamoja na Baby Sky. Kwa heri.